Bado tupo Makulu na watu wa Makulu bado wanapendeza, watu wa Makulu wanawaka, kwa sababu Makulu bwana, kila kitu kinapatikana. Tumezunguka maeneo mengi sana, msosi tushapiga, lakini dakika hii bwana ni wakati wa kupendeza kutokea Makulu. Tupo na mwanetu hapa, atajitambulisha anaitwa nani, alafu imekuwaje kadondosha mzigo wa maana, mzigo wa kutosha. Bwana unaitwa
Sasa naitwa Anjo Tanzania.
Anjo Tanzania. Umetisha sana. Tanzania Anjo. Hatari
Shukrani sana. Hatari sopo.
Bwana, umetazama fursa gani ama umehisi kwamba wakazi wa Makulu kama wapendezi hivi, kwa ngoja ndondoshe mzigo wa kutosha?
Maana tulikuwa tumefungua maduka yetu matawi tofauti tofauti, lakini Makulu tukawa hatujawaletea, kwa hiyo tukawashushia Makulu, tuko hapa na tuko Bams pale. Alafu na tupo njia ya kwenda nanilia Mwangabaa.
Mwangaba?
Pia tuko Makulu.
Ina maana maeneo yote mmedondosha mzigo wa kutosha, watu wanapendeza Kwa upande wa Makulu kibiashara imekaaje?
Kama kawaida.
Watu wanakuja kweli kununua nguo ama inakuwa kama kuchungulia hivi?
Kwa upande wa Makulu hapa mapokezi ni mazuri kwa sababu hata hivyo ile duka ni jipya, halina muda mrefu, halina hata mwaka bado. Lina kama miezi kadhaa tu, lakini kwa mapokeo yake naona yako fresh. Tunamshukuru Mungu anabariki, tunazidi kwenda salama.
Watu wakazi wa Makulu wanapendeza.
Wanapendeza, tunawashukuru sana sana, jitahidi wanaunga kiukweli kweli kama kawaida.
Wafanyabiashara wanaofanana na wewe kwenye masuala mazima ya kuuza nguo Makulu wapo wengi ama wewe ndio wa kwanza umekuja kuvumbua chimbo jipya alafu wengine kama watafuata?
Sasa kwa huku niliwakuta wafanyabiashara kibao, lakini yani kutokana na nguo zao na design na sisi tunavyoshusha, sisi tukawaletea utofauti yani wa nguo, lakini wafanyabiashara wapo. Kwa hiyo unajua kwenye biashara yani ni kujiongeza akili, ndio unamteka mteja na unamvutia zaidi. Kwa hiyo sisi tulijiongeza na nini, ndio maana unaona kama hivi tunazidi tupo hai hapa.
Nikiangalia hapa naona za kiume tupu. Wadada hawataki kuvaa Makulu.
Wadada unajua mtoto wa kike sema wana mambo mengi sana, lakini wanavaa sana mtoto wa kike. Unajua mtoto wa kike mpaka apewe hela na msela nini ndo hajavaa, lakini msela anatoa hela mfukoni kwake yeye mwenyewe ananunua. Mtoto wa kike mpaka apige simu, bwana baby vipi na
Ina maana washikaji Makulu wanatoa sana.
washikaji wako fresh, hawabani nini, wanakunjua sio Mtoto wa kike mpaka ashawishike na nini, waja na shoga yake bana, hivi bwana kama sijaielewa na nini, mambo kibao, lakini sasa hivi unajua.
Au sio?
Yeah.
Dondoka mtaa, shiriki kijanja.